Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni wakati mwingine tena ambapo tunaendelea kukupatia updates mbalimbali ambapo zinazoendelea kuendelea katika maeneo tofauti tofauti. Na sasa tunaendelea kuangazia kwenye upande wa vita, licha ya kwamba hatutagusia kwenye upande wa vita kati ya Hamas na Israel. Sasa hivi tunahamia huko Chad, ambapo Nigeria na Chad. Mamia ya wanajeshi wa Ufaransa waondoka kambi ya Niger kuelekea Chad. Takriban wanajeshi 200 wa Ufaransa wameondoka katika mji wa Koulam ulioko kusini magharibi mwa Niger, huku kukiwa na uondoaji mkubwa wa vikosi vya Ufaransa unaoendelea katika taifa hilo la Sahel. Kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali cha Tele Sahel kinaripoti kwamba kuwa wanajeshi 193 wa Ufaransa walioko Koulam waliondoka kambi yao kuelekea Chad siku ya Jumapili. Wanajeshi hao waliripotiwa kuondoka na lori 28 pamoja na magari 24 ya kivita na magari mengine ya msaada. Chad ilikuwa imekubali kutoa pengo la kuondoa wanajeshi wa Ufaransa kutoka Niger kurudi Ufaransa, na zoezi la kujiondoa lilianza tarehe 5 Oktoba. Ufaransa ilituma wanajeshi 1500 nchini Niger kusaidia kukabiliana na uasi unaozidi kuongezeka wa wanajihadi tangu 2015. Lakini wanajeshi hao wa Ufaransa walikuwa na makao yao katika mji mkuu wa Niamey, Koulam na Ayolou karibu na mpaka na Mali. Lakini pia tukiendelea kuangazia ni kwamba Umoja wa Ulaya umeanza hatua za kuwawekea vikwazo wanachama wa utawala wa kijeshi wa Niger miezi mitatu baada ya kuchukua mamlaka katika mapinduzi. Baraza la EAU litangaza Jumatatu kwamba limepitisha mfumo ambao itaruhusu kuweka vikwazo dhidi ya watu binafsi na vyombo vinahusika na vitendo vinavyotishia amani, utulivu pamoja na usalama wa Niger. Baraza hilo pia linasema kuwa vikwazo hivyo vitawekewa kwa watu binafsi ambao wanahujumu utaratibu wa kikatiba wa Niger, demokrasia au utawala wa sheria, lakini pia pamoja na watu binafsi wanaohusika na ukiukaji wa haki za binadamu. Na vikwazo hivyo vitajumuisha marufuku ya usafiri, kufungia mali na kupinga marufuku utoaji wa fedha kwa watu waliowekewa vikwazo. Sasa hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe na kubofya alama kengele ili kuendelea kupata updates na video kadha wa kadha.